Huku mimi ni constable wangu. Constable Xiao, tumia kila njia, lakini huyu Bluebird ndio bora. Mheshimiwa, usitambae namna hiyo, sasa ni mkubwa wao wa kazi.
对呀，你一定替我想想吧。
Fikiria njia ya kuweza kunipatia hiyo Buddha Bed. Wang Chao utajumuika na hili swala ndani siku 3. Uhakikishe unampata mwizi. Siku 3 ni nyingi, inatakiwa mapema. Ndio mapema sasa, nendeni mkatafute sasa hivi. Huyo ni assistant officer na wengi. Basi wakatoka kuanza safari ya kuweza kutafuta hiyo Buddha Bed. Lazima kutafuta wezi wote hapo mjini kujua ni nani aliweza kupita na Buddha Bed ya mheshimiwa. Sasa hapa kwenye restaurant kulikopo na watu wengi walifikia kwa sababu ya kuweza kupata huduma, lakini wauni pia ni wengi. Watu wakawa wanapiga msosi, wanakunywa pombe, wengine wakawa wanaweza kucheza cheza mchezo wao, wamechafua meza kweli, wanataka huduma, wanacheza kamari. Wanaume wakafika, maafisa wawili wanaweza kutegemewa sana, Constable Xiao pamoja na Constable Wang Chao. We leta tu dish hapa zingine. Huyu jamaa kuja kuweza kucheka kajua ni maofisa na uchelia ana sifa ya uwizi hapa. Kuona hao maofisa kaona hapa ni kukacha, nitakuwa natafutwa mimi. Simama. Ndio anamuita Xiao Liu. Xiao Liu simama. Mwizi mkubwa sana hapo mjini. Acha kukimbia. Wakagawana kazi. Pita huko. Sasa wazee, kuna shida gani? Mbona unakimbia nini? Kwani mimi nimefanya nini? Kapewa. Wakamdandia. Xiao Liu ni mwizi mkubwa sana. Mimi sijafanya chochote. Buddha Bed iko wapi? Buddha Bed ndio nini? Mimi sijui.
你谁啊？
Wewe ni nani? Mimi naitwa Wang Chao.
你就是传说
Wewe ndo Legend Blue Bird? Ya, ndio mimi. Mama yangu, mimi sijafanya kitu chochote hizi siku. Wacha kudanganya, ananiambia ni kweli sijafanya kitu chochote. Tunahitaji information. Sema chochote ambacho unahitaji kuweza kusema ili uweze kutusaidia.
有个飞贼，
Kuna wezi wengi sana ndani ya mji. Lakini kuna mwizi mmoja ambaye anaiba kila kitu kasoro pesa. Yaani mpaka bakuli za wali huyo anachukua, hachagui kitu. Huyo mwizi yuko vipi? Akamuuliza. Anatumia sindano, umesema ni wa kike.
不知道，没看着过。
Sifahamu. Sijawahi kumuonaga kwa sababu anafichaga nyuso yake.
天城中可有哪户府上又买了什么奇珍异宝吗？
Unaweza ukafahamu ni sehemu gani anapoweza kuishi?
知道。
Ndio, takupa information naweza kuifahamu.
那个顾老板在湖上呢，
Alimwelekeza kwa mtu mmoja anaweza kumuita Gu, ambaye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa akiweza kuvinunua sana.
这买的要我看，你看看
Naye pia atakuwa akiweza kujua kitu kuhusiana na huo mwizi. Wacha kutudanganya. Maana anasema kwamba anamiliki store ya nafaka kuuzauza michele. Shika hii pesa, utakwenda kumuona dokta. Hiyo information ndogo tu alemini itaweza kumsaidia. Maana huyu mwizi anakuambia achagui, ila kuna mahali anapendaga kuiba sana. Kwa mtu mmoja unaweza kumuita Mheshimiwa Gu, ana mali nyingi sana. Kwa ile binti usiku kama kawaida zake kwenye paa za nyumba. Sasa mwamba akaweka mtego wake leo, Wang Chao ama Bluebird, ili kumnasa huyo mwizi. Hey, alisikia kishindo. Leo akaona hakuna kumwacha, ni kula naye sahani moja. Haibi pesa, anaiba kila kitu mpaka sahani za wali. Wanamuita Red Fish. Alipozama ndani alikutana vitu vingi vyenye thamani, yani kaingia kama kwake. Hii faida hii. Yaani hizi ndo kazi yake. Asikwambie mtu. Sasa kunusa anasikia harufu nzuri. Kama kuna alcohol hapa babu kubwa kabisa. Yaani anaiba kila kitu. Akaona hii, we, sitoki bure bure. Kwanza ni kuchamba ko na nyingine kubeba kusepa. Hawa wezi wengine kero. Mwamba anamfuatilia akamsubiria mpaka kaingia ndani katoka.
Amnase na ushahidi kabisa. Binti anachekelea, anajua ni simple kusepa leo. Anakutana na officer, ukapigwa mkono, yuko makini. Chi. Ukawa mshike mshike. Anatupa sindano. Mwambe ikabidi kuzikataa. Ndio zana kubwa ya binti, alafu zina sumu hizi. Kasheshe. Wang Chao. Legend of Blue Bird. Kazi ipo. Kamata waizi hao. Binti akamuuzia kesi officer. Ye baba akaacha vitu vya watu pale, aonge na mhalifu. Binti anakacha. Pita juu kwa juu. Ana skills na uwezo wa ajabu. Halo. Anatafuta Buddha bed ya governor. Bado ni noma. Kikosea step imekula kwako. Mshike mshike. Binti akaloba step, wewe utaenda chini. Hivyo uko stable, una matatizo gani? Ni mpumbavu nini? Nilichochukua si nimekurudishia? Kwa nini unaendelea kuweza kunifuatilia? Anaambia nikiwa kama constable.
人赃俱获，
Ni sheria kuweza kumkamata mhalifu.
只有把你押回衙。
Na lazima niweze kurudi nawe mahakamani. Hapo nitakuwa nimekamilisha kazi yangu. Hutaki kuweza kwenda mbali namna hiyo? Akamjaribu. Huyu shida. Binti alipokea nzito. Limburuza anataka kushuka chini, mwamba ikabidi kumwahi. Binti akajishika hapa. Kuning'inia.
我看你身轻如燕，
Una bodi nzuri, lakini zawadi yako ya kung fu kwa nini unaipoteza kwa kuweza kupita njia ambayo ni mbaya ya uwizi?
可惜了你。
Na unaitumia katika njia ambayo ni mbaya ya uwizi. Nipe mkono wako niweze kuvuta juu. Niachilie mwenyewe. Binti analeta utani, atashuka chini.